Yo, once again, welcome back to BIGY TV manzee. By the way, hapa is the home of the best. Piga like, comment pale hivyo. So kuna hizi habari ambazo zimetufikia kwa sasa na zingine zimekuwa zikitrend na nataka tupitie one by one. Kuna hii story ya yule jamaa alionekana video ikitrend ya CCTV ikiexposiwa on online akipiga bibi yake pale kwa kitchen na mtoto mdogo sana akajaribu kusaidia mama yake. We want to look to deep down in that video na tujue ni kwa nini huyu jamaa alikuwa na wengine ambaye kuna hii habari ingine ambayo imetufikia ya a young baby. Kuna mtoto wa miaka 3 ambaye alipotea na baadaye after one week amepatikana, kumbe alikuwa amezama kwa shimo. How alisurvive aje na hali yake iko vipi pale pia tutaguzia. Na kuna hii story ya Hadizo na mumewe Emanuel. Hadizo ni yule msichana ambaye alikufianga Lebanon baada ya kuzaa watoto mapacha na akaletwa hapa Wakenya wakachanga wakamleta hapa Kenya na amezikwa, lakini kuna hii habari ambayo imetufikia kwamba hajaruhusiwa kuzikwa na mzee wake. Sababu ni zipi ambayo imesababisha huyu msichana kuzikwa kwao nyumbani badala ya kuzikwa kwa kina mume wake na ilhali alikuwa ameoleka? So pale pia tutaingia. Karibu guys, kama hujapiga like na ukae pale hivyo tukisonga ndani ya BIGY TV, the number one TV station yenye ina grow so fast na ina come on online media ikiteka na kuteka anga. So guys, tunaanza na ile story ya yule jamaa anajiita Emanuel, yule ambaye tunajua, kila mtu anajua hii story ili trend sana ya yule msichana ambaye one month ago na some weeks alikufianga pale Lebanon. Hii ni baada ya kupatanga watoto nini? Watoto mapacha wawili. So inasemekana kwamba ama mzee yake kwa one of the media yenye alikuwa anaelezea juzi before bibi yake azikwe on Saturday, alikuwa anaelezea kwamba amezuiliwa kuzika mke wake. Hii ni baada ya mwili kufika nyumbani, lakini akazuiliwa kuzikwa na akakabidhiwa wale watoto mapacha na watoto, na alikuwa na mtoto mwingine mmoja. Na sasa kwa hivyo familia imezuilia kumzika bibi yake kwa sababu ya nini? Ya deni ya mahari. Kuna mahari alikuwa hajalipa, alikuwa anadaiwa 149,000 na plus 25,000 which is not including on the budget ya nini? Ya dowry. So na watu wakajiuliza how, kwa nini ifikie mahali ambapo mwezi kaa chini mkaongea na ikue huyu mtu anaruhusiwa kuzika bibi yake, hiyo mambo ingine ya mahari, kwa sababu for the sake of children ikuwe mahari italipwa baadaye. Na so kwa hiyo opportunity yenye alikuwa anatoa an interview in one of the media of online media, alikuwa anaelezea story what happened, ikawaje hadi bibi yake huyu Hadizo akasafiri akiwa mjamzito na kufika pale Lebanon, na baadaye akafanya nini? Akazaa, akajifungua, na after one week akaaga dunia akiwa pale Lebanon na kuacha watoto wake. So huyu jamaa alielezea vizuri bibi yake, kumbe ilikuwa the second time kuenda kazi majuu. Alikuwa ameenda Qatar on 2022 na akakaa the contract of 2 years na akamaliza na akarudi hapa Kenya. Na so wakati alirudi hapa Kenya alikuja akakaa only one month venye alirudi after kutoka nini Qatar, na akapata opportunity ya kutravel kuenda wapi? Lebanon kazi. Na hapo ndo alianza akajaza mafomu zote, akaenda kwa hospitali, akaenda akapimwa zile health nini nini, na ikajulikana kwamba hakuwa mjamzito. Unaona, ikajulikana hakuwa mjamzito, lakini huyu Emanuel mwenyewe ambaye ni mzee wake anasema alidoubt kwa sababu ya nini? Ya zile mechi walicheza baada ya nini, ya mke wake kurudi, hiyo kutoa ile wanasemanga kusafisha sufuria ing'are, kutoa kutu, kuosha vizuri ndo chakula ipikwe, unaona. So wakati walifanyia hiyo mchezo, akaenda akapimwa nini, medical ikaonyesha ako sawa kabisa kabisa, na hivyo basi akamruhusu mke wake kuenda, na hata ndoto yao ilikuwa ya kusafiri kule, ilikuwa inasema bibi yake alikuwa anasema walikuwa wamepanga bibi yake aende, alafu akishaenda atamtumia pesa pia na yeye asafiri afanye nini, aende kazi tena majuu ili waunde future yao ikuwe bright, kutafuta nini, green pasture. So huyu msichana wakati alisafiri, huyu mzee wake Emanuel anaelezea kwamba alifika kule ikawa kuna vipimo vingine ilikuwa inafanyika. Tajiri alikuwa anafanya vipimo ndo akuchukue akupeleke kwake, which is medical. So wakati alifika akatua akapimwa, ikathibitisha kwamba nini, ako mjamzito. Unaona? So yule tajiri ama yule client ama yule wanamuita nani, kuna jina huwa wanatumia sana kuwaita wale Waarabu ambao ni matajiri kule majuu. So yule sijui jababa ama inaitwa nini, kuna jina kaa hiyo nimesahau kidogo, akakataa kumchukua kwa sababu huyu msichana alipatikana kwa mjamzito, na kwa hivyo akapiga simu direct akaambia Emanuel, sijui nini ilifanyika, lakini Emanuel mwenyewe anashuku kwamba huyu msichana huenda ikawa alilipa ama aliongana Hospitali hapa Kenya, wakajaza medical yake ikiwa sawa, lakini alikuwa anajua kenye kilikuwa kinaendelea. So kufika pale ule tajiri akamkataa, na ikabaki the agent wenye walimpeleka wakabaki na hiyo mzigo, na the agent wakamwambia sasa itabidi ufanye nini, urudi nyumbani. Lakini huyu msichana akasema, kwa sababu mimi najijua I am a strong woman, naweza fanya fanya kazi miezi kadhaa before hii mimba ikuwe kubwa, then nitarudi tena nyumbani. Nitarudi nyumbani nikishafanya miezi 3 ama 4 ama 5, at least nipate nini, nipate kakitu kadogo nirudi nyumbani. Basi agent wakamkubalia na wakaanza kumtafutia kazi ambaye ni ya kuenda na kurudi, wanaita house to house. So akafanya kazi ya house to house pale hivyo miezi kadhaa, miezi kadhaa, ikafika mahali ikawa sasa mimba imemlemea, imekuwa mzito sana, hawezi weza kufanya nini, kurudi. Na hapo ndo mzee yake anasema walikuwa na communicate vizuri, akamwambia tutafute tafute at least pesa za passport za fare ya nini, nikipata tukijaza hizo pesa mi nitarudi nyumbani, alafu nikisharudi wewe uchomoke ukuje wapi, uende kazi kwa nchi ingine za nje utafute pia wewe utafute, na mimi nibaki nikilea nini, nikilea watoto. Na wakapanga vizuri hadi mikakati na mpangilio ya kutafuta passport ilikuwa inaendelea. Hiyo ni mzee wake amekuwa akielezea hiyo story. Hii ni baada ya kucome up kwa media, baada ya familia kina msichana kumnyima kuzika mwili. Nikiharakisha tu hii story. So wakati iliendelea iliendelea endelea, msichana akafikia pahali pa kuzaa, akaenda hospitali akajifungua na akarudi kwa ile hostel ambayo ilikuwa anakaa. So huyu kijana ana record the last moment enye bibi yake aliaga dunia, kwa sababu anasema kwamba walikuwa wameongea na yeye na in that day ndo alikuwa amemwambia atoe nini, atoe apeane jina ya mtoto, maana mtoto alikuwa msichana na kijana, na ilifaa mzee atume jina ili wape mtoto jina, sawa. So na ikawa ni hivyo, jamaa akajiandaa akakuwa sasa anataka kupeana jina, na hiyo siku yenye alikuwa anapeana jina ndo alijaribu kumpigia na WhatsApp, kwa sababu that's the only way of communication yenye walikuwa anaongea huyu msichana akiwa pale. So wakati alipiga simu, msichana akamwambia, "I'm feeling very bad, so we can just chat kwa WhatsApp, kwa sababu mimi hakika sisikii vizuri." So wakajaribu kuchat chat, lakini akaona yenyewe ako very bored na kuna venye yani hakuwa anataka a lot of communication, but alishamwambia tu I feel poor. Then next message yenye alipata ripoti kwamba bibi yake ameaga dunia, na hapo ndo ilimuuma sana na ikamuumiza sana, na ndo akafanya mikakati venye mwili itasaidika itoke kule Lebanon na irudi mpaka wapi, Kilifi hapa Kenya. Na msichana mwenyewe alikuwa anaitwa Hadizo, na ikatrend sana kwa sababu the day even alikufa alikuwa online, alikuwa TikTok online, alikuwa live hapo hivyo na akaaga dunia, watu wakiangalia, na video zake zikasambazwa kila mahali na mpaka ikafikia familia, kwa sababu at the first walikuwa wajui ni msichana anatoka wapi haswa, sababu walikuwa wanajua tu jina, na venye walishare video ndo mzee wake akapata ripoti na akarealize kumbe yenyewe hizi simu anapiga na ishikwi is bibi yake ameaga dunia. So mwili ikashughulikiwa, Wakenya wakajitolea, wakachangachanga nini nini, wakalipia ndege pesa ambayo ni maelfu ya mapesa, ikasafirishwa mwili ikakuja mpaka Kenya, lakini amepigwa na butwa kwa sababu wakati mwili ilifikishwa na watoto pamoja, yeye alikabidhiwa watoto na familia ya kina msichana, na familia ya kina msichana ikaenda yenyewe ikaweka mwili kwa mochari na ikaclaim hawa ndo the owner of the body, unaona. So na imefika wakaanza kesi ya familia, familia ikakataa ikasema hatuwezi zika msichana wetu mpaka ukilie, not balance, ukilie the nini, the bill ya mahari, yani ulipe mahari yote ambayo alikuwa anadaiwa 149,000 plus what, plus 25,000 which is not including in that dowry. So msichana huyu kijana Emmanuel akasema yeye the pesa yenye alikuwa naye peke yake ni 4000, na akachangiwa changiwa na marafiki wale wa karibu na watu kadhaa, ikafika 25,000. Wakajaribu kwenda kwa familia kuiongelesha, kuiambia kama ikiwezekana basi alipe hiyo, alafu ingine atalipa baadaye, lakini familia wakakataa katakata, wakasema we want zero balance. Kwa nini? Kwa mahari ndo uzike mtoto, ndo uzike msichana wetu. Wakajaribu kushauriwa hiyo familia na wazee wengine na nini, lakini wakakataa katakata. Na unajua kwa kawaida familia nyingi unapatanga kitu kama hii ikitokea, mama amekufa, Na anafaa azikwe. Unajua kuna ile hata si ati mwili ndo ya maana ama wife ndo ya maana, kitu muhimu inakuanga ni the future of watoto. At least watoto watakuwa wanaonyeshwa na baba yao, mama yenyu hii ndo ilimhappenia na hii ndo nini kaburi yake. Lakini sasa hii familia ilimzuilia kabisa, jamaa ako stressed, ako na huzuni, ako yani, lakini familia ikakataa kabisa kabisa yeye kuzika mwili na ikamwambia, sisi tumekupea watoto wako, we ulee watoto wako hao watatu, kwa sababu alikuwa na mtoto mkubwa ambaye alikuwa amemwacha 2022 akienda Qatar na akarudi, so na wakapata hiyo mimba yao matwins, akarudi huko Lebanon. So saizi wako na mtoto mmoja na mapacha wawili, unaona. So tukiachana na hiyo yenye imehappen pale hivyo kwa Emanuel, juu ishatokea, ishatokea, familia ya kina msichana ishazika mtoto, but it's so bad kwa familia zingine maybe vitu kama hizi zikitokea pale hivyo, it's good kukaa chini muongee, mshauriane, muelewane, kwa sababu you are a family, si ati ni kitu imetokea emergency, you are family na mlikuwa mnajuana na mlikuwa pamoja before hata hii kitu happen. So it's good kusikiza both side. Kama hii sehemu ya kina mzee iko ready kulipa kiasi fulani ama kuili inaitwanga kufungua kitabu, Kufungua kitabu ya mahari alafu deni itakamilishwa baadaye. It's good because badala ya kulalia upande mmoja na kusimama na msimamo mmoja which inaumiza sehemu moja. Sawa sawa. Kuna hii story nyingine ambayo kwanza imetufikia pia ya huyu kijana, huyu ka mtoto wa 3 years old ambaye alipotea. 3 years old kijana alipotea like one week wakiwa wakitafutwa sana na familia yake, na ikachapishwa kila mahali na kutangazwa kwamba mtoto amepotea. But bahati nzuri ama kwa uwezo tu wa Mungu, unaona huyu mtoto amepatikana after one good years, after, not after one good week akiwa ndani ya shimo some meters, yani hapo tu around karibu na boma yao. Aliangukanga kumbe kwa shimo fulani hapo ilikuwa imechimbwa ya choo na akakaa hapo one week, na bahati nzuri mtoto amepatikana akiwa sawa, hajaaga dunia, ako mzima, ila tu ile udhaifu wa mwili, na amepelekwa hospitali ili aangaliwe na kupewa matibabu ama huduma ya kwanza. Na pia kuna story fulani ambayo imekuwa ikitrend sana hivi majuzi, na watu wengi wakaiongelea, watu wengi wakaisema, watu wengi wakablame mwanaume, watu wengi wakasupport yule kijana mdogo, a young brave man who saved her mother from nini, kwa vita ya yenye baba yake alikuwa anamwattack. Hiyo video imekuwa ikitrend kila mahali pale hivyo, na watu hata wakasema it's not good, hii kuwa picha mzuri, kwa sababu inasemekana huyu mwanaume alikuwa na ugomvi kidogo na mke wake. Hii ni baada ya yeye kurejea nyumbani na nini, na akapata mke wake hajapika chakula, unaona, na mke wake kwa ustaarabu wake ama kwa ule tu ya kuona yenyewe nimekosa, akapatia mzee akamwambia kuna maziwa hapa hivi, chukua hii maziwa ukunywe kitambo nifanye nini, ni prepare nini chakula. Lakini huyu mwanaume kwa hasira akageuka akachukua hiyo maziwa na akamwagia ule mwanamke na kuanza kumpiga, na hapo ndo kijana alifanya nini, aliingilia na kujaribu kutuliza hasira ya baba yake, kijana mdogo sana 3.5 years, na akajaribu kutuliza baba yake, na that's why unapata huyo kijana anaitwa nini, a brave man. Anyway guys, tufikie hapo kwa leo. Make sure guys umepiga like hapo na umesubscribe mazee, na pia si picha mzuri kwa wale ambao wako na tabia za kufanya nini, za kupiga wake wao mbele ya watoto. Unajua kuna one thing huwa inasemekana, unaona ya kwamba watoto husoma from the parent. These children wanazaliwa in a ground where yenye yani the first learning yao experience ni from the parents, the things they see, the things they hear, hiyo ndo vitu huwa wanajifunza naye. So to avoid hii uzoefu wa kufanya nini, kufanya kitu fulani mbele ya these children so that they can learn good thing from us and good behavior. See you the next time. Boom boom. Mazee nawapenda sana guys. Thank you for watching and supporting all the way. Mahali popote mnaniwatch mazee. God bless you. See you. Peace. Next.